Karibuni wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media katika kipindi cha tafakari ya Injili. Leo ni siku ya Jumanne. Katika siku ya leo masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 18, na somo letu la Injili linatoka kwa mwinjili Marko sura ya 8 aya ya 14 hadi ya 21. Na sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wafuasi wake Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamwoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Neno la Bwana. Karibuni tena ndugu zangu siku ya leo katika tafakari ya Injili. Na leo tunaona mwendelezo wa yale tuliyosikia jana katika Injili ya somo la jana, Injili ya siku ya jana, ambapo tuliona Mafarisayo wanamwendea Yesu Kristo wakimhoji, wakitaka awape ishara itokayo mbinguni waweze kumwamini. Na leo tunaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe anazungumza na wafuasi wake, anawaonya akiwaambia wajihadhari, wajiangalie, wajiepushe na chachu ya Mafarisayo na ya Herode. Lakini tunaona hapa kwamba wanafunzi wa Yesu mwenyewe hawakuelewa Yesu alimaanisha nini kuwapa onyo hilo la kujiepusha na chachu ya Mafarisayo na ya Herode. Ni nini chachu ya Mafarisayo na Herode? Na Kristo anajaribu kuwauliza, akijaribu kuwakumbusha, kwa nini hamjaelewa na mambo yote mliyoyaona? Ni vile vile tumeona pia katika sura iliyotangulia kwamba Yesu mwenyewe alifanya mifano, ishara nyingi, alifanya miujiza mingi. Anasema hapa mmojawapo aliwalisha watu mikate kutoka kwenye mikate mitano aliwalisha watu 5,000. Ndugu zangu, chachu ya Mafarisayo na Herode ni yale ambayo wao wenyewe walikuwa nayo. Ni mtazamo wao, namna yao ya kuwa na nia mbili, ni unafiki, kwa sababu hawakuwa na kweli ndani yao. Walikuwa wakimfuata Yesu wakitafuta kitu kingine kutoka kwake, walikuwa wakimjaribu. Na kishawishi hiki kinatukuta sisi pia mara nyingi katika maisha yetu. Unafiki, kuwa na nia mbili, watu wa nia mbili. Kwa upande mmoja tuko kwa Mungu tukijionyesha pia kati ya watu, watuone kwamba sisi ni watu wa imani, sisi ni watu wa Mungu, lakini ndani ya mioyo yetu tuna mipango yetu mingine. Tuna malengo yetu mengine ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kimsingi tunataka kufanya mapenzi yetu. Kwa hiyo ile chachu ya Mafarisayo na Herode Tunaweza kusema kama unafiki ni kama kinyago ambacho kinaficha uhalisia na kinaweka nje sura nyingine. Na kwa nini anakuja hali hii? Kwa sababu changamoto ni moja tu, kwamba kishawishi ni cha kutokutaka kuingia katika mapenzi ya Mungu, kutaka kufuata yale ambayo Mungu anataka tufanye katika maisha yetu, na badala yake tufanye yale ambayo sisi tunataka kufanya. Kwa hiyo tunataka kusikia yale tu ambayo yanatupendeza na tufanye yale tu ambayo yatatufurahisha katika maisha. Yale ambayo yanakuja kwetu kutuambia ukweli, kutuweka katika uhalisia wetu, hatuyataki, tunayakataa. Mifano ni mingi. Kwa mfano pia mara nyingi watu wengi, kwa mfano katika hali ya umaskini, wasingependa kuonekana maskini, wasingekubali kuonekana katika hali hiyo. Kwa hiyo watu wanafanya mambo mengi, wengine wanaiba ili kupata mali, kuficha hali ya kuwa maskini, au katika kufanya mambo mengine mengi, kukimbia mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu? Hili ni swali muhimu sana la kujiuliza, kwa sababu kwa kuweza kuishi ukweli ili kutoka kwenye ile chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki, na kwa hiyo kinyume chake ni ukweli, ni lazima kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Ni nini? Ni mwaliko ndugu zangu wa kujiuliza kila siku. Mungu anataka ufanye nini katika maisha yako? Mimi nawaalika tujiulize kila mmoja. Mimi pia, Mungu anataka nifanye nini katika maisha yangu leo? Na kila mara ni leo, siku ya leo. Kama Mungu amekuita wewe ni baba wa familia, mama wa familia, uangalie wajibu wako ni nini. Mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni kutimiza wajibu wako kama familia. Usikimbie wajibu wako kama familia. Ile chachu ya Mafarisayo na Herode ya kwenda kinyume, mfano mmoja wapo pia ni kuacha kufanya majukumu ulionayo ambayo ni mapenzi ya Mungu kwako na kufanya mambo mengine. Kwa mfano, kutoka unajijua ni mtu wa ndoa, lakini unataka kuishi maisha kama mtu asiye na ndoa, kutaka kufanya mambo yako wakati una wajibu kwa familia na kadhalika. Kwa walio pia vijana ambao wanataka kuishi maisha mengine ya kujiganisha na mambo mengi ya kutafuta furaha kwa kukimbia mateso na ya hali mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, mwaliko anaotupa Yesu na onyo analotupa la kujiepusha na chachu ya Mafarisayo na Herode ni kuacha unafiki na kuishi katika ukweli. Tumwombe Mungu atusaidie, kwa sababu katika kuishi kwenye ukweli, uhalisia wetu ulivyo, ndipo pale mapenzi ya Mungu yanajidhihirisha na ndiyo furaha yetu tunayoitafuta. Tumwombe Mungu atusaidie katika hayo. Aliyewaletea tafakari hii leo ni mimi Manfred Joachim Semda, shemasi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.